Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa kibali cha kuweza kuiona siku ya leo au kufika saa hii ningali hai. Na wewe pia mtoto wa Mungu mahali ulipo kuweza kuifikia saa hii au siku hii ungali hai. Mimi na wewe hatujatumia ujanja wowote. Hakuna ujanja tumetumia, au sio siasa, sio akili zetu, elimu zetu, sio fedha kama kila mara ninasema, lakini mimi ninaamini kama ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Na wewe naamini kwamba, naamini kama ni kwa neema tu tunapata kupumua. Basi kwa ajili ya neema hiyo, mtoto wa Mungu, ungane nami tumwambie Mwenyezi Mungu asante. Twende kumshukuru, tujiweke sawa mbele zake. Kabla ya kuendelea, tumuombe akatume Roho Mtakatifu, akatujaze Roho wake ili aweze kututawala na tawale kipindi hiki cha neno na kipindi cha maombi. Basi tunaenda kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, tazama ninakuja mbele zako pamoja na msikilizaji wangu. Tunasema asante, tunakushukuru, tunakuhimidi. Sijui tuseme nini. Tunakushukuru kwa yale umetutendea, yale tunayoyafahamu na yale tusiyoyafahamu, ndiyo mengi zaidi. Kwa kupumua na kufika wakati huu ni kwa neema yako tu. Hatujawazidi wale ambao wamebadilisha majina yao kuitwa marehemu, na hata kuna ambao tunawafahamu, kuna ambao ni wa ndugu zetu wa kiroho, kuna ambao ni wafanyakazi wenzetu, lakini kwa muda na saa hii wamekwisha kuitwa marehemu. Baba, hatujawazidi, lakini tunaamini kwamba ni kwa neema yako tu tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kuifikia saa hii tungali hai. Shukurani na utukufu ikurudilie. Tunaomba unitakase pamoja na msikilizaji wangu, tupate kibali mbele ya utukufu wako. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako ambaye ndipo tumekombolewa. Bwana, wewe ndiye unaoshughulika na dhambi. Ninaomba unitazame, kagua moyo wangu, uweze kunisafisha na kunitakasa. Ukikuta gatosi ndani ya moyo, Bwana Yesu, moyo wangu uko wazi mbele ya uso wako. Mimi sifikia hata siafa, siweze ngajificha mbele ya utukufu wako. Nifinyange, nikanyage mimi binafsi. Fua moyo wangu kama mfuaji anavyofua nguo na ikakuwa nyeupe. Nifue Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani, damu yako iliyotiririka kutoka rwavuni, izidi kunidondokea kama matoni. Unisafishe nikaribie kiti chako cha enzi kwa kuinua mahitaji ya watoto wako. Nina imani na damu yako Bwana Yesu. Asante kwenda kuniosha na kunitakasa na kunisafisha. Asante kwa damu yako Bwana Yesu. Asante kwa kunikanyaga na kunifyanyanga na kunipa moyo mpya. Basi ninaomba niwalete watoto wako wa kiume na kike ambaye na wenyewe wameanguka kifudifudi, wakiomba msamaha, wakisema waoshe, wafyanyangu, watakase, wamejiweka wazi wazi, hawakuweza kujificha. Basi weza kuwahurumia na kuwatakasa. Binadamu najua amaliza dakika mbili bila kutenda dhambi. Tunaokanyaga dunia, ardhi hii, tunaotazama, tunaoongea, au tunapoacha kuwajibika kama vile unavyokunataka. Bwana, waoshe na watakase watoto wako wa kiume na kike. Ninaamini kwamba damu yake inatosha, ndio tuliyopewa inaoshughulika na dhambi. Bwana, ninaomba basi nijaze Roho wako wa hekima, Roho wa maarifa, aweze kukaa juu yangu, aniwezeshe katika muda na saa hii. Niko hapa kwa ajili ya neno lako, Kwa ajili ya huduma yako Bwana Yesu. Basi chukua nafasi ndani yangu, naomba ukaniongoze mimi nikuwe chombo, nao ukatimize kile unachotaka kutimiza ndani yangu. Achilia neno lako ikafungue mioyo ya watoto wako kutoka pande ine, ikawafariji, ikawainue, ikawatie moyo tena, na waweze kuzaa matunda na matunda ya kudumu, na siku moja tena tukutanie huko kwako mbinguni. Ninaomba basi tanda neema juu yetu, achilia damu yake ikatufunike, achilia uwepo wa Roho Mtakatifu kakae ndani yetu. Tunaomba Bwana, funga milango yote ya kuzimu, shetani na utawala wake wote umefungwa kupitia jina lako Bwana Yesu. Naamini kwamba hakuna chochote kinachoweza kuizuru neno lako. Basi nipe kunena, nipe kuzungumuza kama vile ulivyokusudia nizungumuze. Naomba nisiongeze hata neno moja au nisipunguze kwa yale uliyoweka ndani yangu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Shalom, shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni kweli mtumishi wa Mungu, kwa wale walio kwenye grupe ya maombi, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph anaendelea tena kwenda kufundisha kuhusu juu ya Roho Mtakatifu. Kwa nini tunahitaji Roho Mtakatifu? Na leo aliweza kuzungumza kuhusu karama na vipaji, karama za kimwili na za kiroho. Aliendelea kuelezea, na hasa kuna neno ambalo naweza kusema kwamba alisema hata kwa karama ya imani. Nasema kwamba mara nyingi Wakristo wengi wanayumbayumba kwa sababu ya kupungukiwa, kukosa neema hii ya imani, zawadi kutoka kwa Mungu. Na ndio maana mtaona wengi kama watakapokwenda wataenda kuomba au wataomba waombeye, lakini baadaye kama mtumishi wa Mungu alivyosema, wanaunganisha tena na miungu mingine, wanaunganisha tena na mizizi mingine, au wanapokuja changamoto basi ndipo nakuwa shida, wanaona kwamba yule Mungu hawezi akawasaidia. Kama anakuwa amevaa msalaba, anavua, anaanza kwenda kwanza, anaenda kwa waganga wa kienyeji, anaenda angalia kama anaweza kumwezesha, amesabu kama Mungu ndio kila kitu. Ninamshukuru sana, amenikumbusha kuna binti mama mmoja, ninasema kwamba nimeona imani yake. Anaoamuka kakuta kwenye mlango ameweka mizizi, wameweka mambo amechanganyika na damu na nyama kama za watu sijui, lakini alichosema akasema kwamba nimechukua, nimenyunyuzia damu ya Yesu. Niliponyunyuzia damu ya Yesu nikavichukua ngaenda kalitupa chooni. Kasema jina la Yesu pewe sifa. Mtoto wa Mungu, imani ni kitu cha msingi kinachotuwezesha kuepuka au kusimamia neno la Mwenyezi Mungu, tukajua tunaomwamini kama ni Mungu wenye nguvu na mamlaka, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana, alivyo leo na hata milele. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini leo mtoto wa Mungu, nami nina neno itakapoweza kusaidia, kwa sababu wengi wanakata matumaini, wanataka yale waliyoyaona. Lakini leo wewe ambaye umekata matumaini, hauna matumaini tena, lakini nataka nikwambie, hatuweza utumaini yale ambaye tumekwisha yajua, tumekwisha yafahamu, haitakuwa matumaini. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini nataka utumaini. Kwa mfano, wewe unatumaini kama unaitwa Mutasa leo, una imani, unatumaini kama na wewe kama utaweza upokea mtoto, una imani. Wewe ambaye hauna kazi, una imani kama utapata kazi. Unapochukua na kushika cheti chako, una imani na kusema nina imani na wewe, ninatumaini siku moja utanipa kazi, siku moja utanipa kazi nzuri. Una imani. Wewe ambaye umefukuzwa ndani ya nyumba, una imani na kusema kwamba ninatumaini Mungu, wewe ndiye uliyowezesha na yule aliyojenga nyumba ile, na mimi utaniwezesha katika kazi ya mikono yako. Na Mungu hatabariki yale unayoyafanya. Ukute ulikuwa unafukuzwa ndani ya nyumba, lakini umekuwa na nyumba yako, umejenga nyumba yako. Tumusifu Yesu Kristo. Leo basi naenda kusoma neno la Mungu hii ambaye inatusaidia. Ninatoa katika kitabu cha Warumi au Waroma sura ya 8, nitasoma mstari wa 24 hadi mstari wa 25 tu. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Maana kwa matumaini hayo sisi tumekombolewa, lakini tumaini halina maana ikiwa tunakiona kile tunachotumainia. Maana ni nani anayetumaini kile ambacho tayari anakiona? Kama tunakitumainia kile ambacho hatujakiona bado, basi tunakingojea kwa uvumilivu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Naamini kwamba niko nazungumza kwa wale ambaye hawana matumaini. Leo ninakuambia kwamba wende ukaende mbele za Mwenyezi Mungu, kama umesimama vema, kama umejitakasa, kama umejiosha, kama ulivua ule utu wa kale, lakini uko katika magoti, uko mlangoni kwa Baba na kwenda kumuomba, endelea kumtumaini, endelea kungojea wakati. Hapa neno hili tukisoma hapo juu tunajua kwamba ni ile neno ni kwa inaungana na ile neno nasema tunautumaini utukufu ujao. Mateso ya sasa tuweza tukayafananisha na yale mateso na ule utukufu ujayo. Tunatumaini kwamba siku moja tutafanana na Mungu. Tunatumaini kwamba haya maisha ya ulimwenguni ana mwisho, lakini sisi tuomwamini Kristu, sisi tuokubali kumfuata Kristu, tutaishi pamoja naye. Tutabadilishwa, tutavua maumbile ya kuoza hii maumbile, lakini tutavikwa yule mwili ambaye Yesu alifufuka nao. Tumusifu Yesu Kristo. Inawezekana kuna jambo kunaombea, unanisikia, lakini nakwambia pale umekata matumaini. Kuna sauti nakwambia kwamba uache hata kuomba. Kuna sauti nakwambia wewe unajiatu uombe namna gani, hautaweza kupata kazi, hautaweza kupata amani ndani ya ndoa yako, hautaweza kupata mtoto, wewe utabakia kuitwa mtasa, ukakata matumaini. Lakini nataka nikwambie sauti hiyo ni sauti ya ule mwovu Ibilisi. Na ndio maana ni muhimu kujua sauti inayokuja ndani inayozungumza na wewe. Unavyokaa na kutafakari, ni muhimu kujua hii sauti inatoka kwa Mungu au hii ni sauti ya ule mwovu Shetani, na ukamupinge. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, wengi wamekata matumaini, lakini binti nakuja kukupa matumaini. Wewe ambaye uiona kesho yako hauione, wewe baba uione kesho yako, kijana, wewe mama uione kesho yako, una mawazo na manunguniko. Mara nyingi ninasema tunapoingia katika manunguniko tunaenda kuharibu na kile kilikuwepo. Tunapoingia kwenye manunguniko, kwa maana Mungu apendezwe na manunguniko. Mungu apende manunguniko. Na ndio maana mtoto wa Mungu, siku ya leo neno hili ikusaidie tujue kwamba maana tunakitumaini hayo si ambacho tunakiona, lakini tunatumaini kitu maana hakijajulikana, hatujakifahamu. Tuna imani, tunaunganisha matumaini na imani, tunangojea kwa uvumilivu. Mara ngapi unangojea kupata kazi?
Mara ngapi umekata tamaa? Yesu mwenyewe anatuambia kwamba akatupa mfano wa kuendelea kuomba, tusichoke kuomba kama ilivyo katika Luka sura ya 18, Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 7. Lakini tuendelee kuomba, endelea kubisha hodi, endelea kwenda mbele mezani kwa Bwana, endelea kumwambia Bwana, niko msingi wangu ni pale pale, msaada wangu utatoka kwako, sina mwingi wa kunisaidia, sina mwingine, kwa kuwa yeye alisema ndiyo, hata kuacha kamwe, hata wazazi wako wakutenge, hata wazazi wako wakutenge, wakufukuze, yeye hatakutenga, yeye ataukaribisha, kwa sababu amekuchora katika viganja vyake na kuta zako ziko mbele yake, kama maandiko yalisemavyo katika kitabu cha Nabii Isaya 49 mstari wa 14, mstari wa 14 hadi wa 16. Endelea kusoma. Tunaishi na kwa imani na matumaini, kwa sababu tunayoyatumaini, tunatumaini utukufu ujao. Kwa mfano, tunatumaini kama tutaishi pamoja na Mungu, tutaimba pamoja na Mungu, tutaishi pamoja na makerubi na maserafi mbinguni. Baada haijatokea, tunatumaini kwamba tutapata faida kulingana na kazi tu tunaifanya. Tumusifu Yesu Kristo mbinguni, kwa sababu maandiko yanasema kazi yote mema kunatenda sio ya bure. Mshahara upo, mshahara upo kule mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini mtoto wa Mungu, endelea kutafakari neno hili, kila tunachoitumaini. Maana ni nani anayetumaini kila ambacho tayari anakiona? Kama tunakiona tayari akiitwe, hatuwezi kusema kama tunakitumaini, ni kupokea. Lakini matumaini, tunatumaini kama utapata mtoto, natumaini kama nitajifungua salama, ninatumaini kwamba hata wametaja hivi, wamesema hivi, natumaini kama nitapata mtoto. Nimeitwa mtasa, wametaja kama sitaweza kujifungua. Matumaini tunaunganishe na imani, matumaini tuunganishe na imani, na tutaona makuu na majabu Mungu akijishughulisha na sisi, akitutendea makubwa. Basi mtoto wa Mungu, tujue kwamba ili uweze kuwa na matumaini, basi tazama, tuangalie kuhusu kizazi kilichopita. Ni nani aliyopata kumtumaini Mwenyezi Mungu? Ni nani aliyotuma katika imani aliyoweza kuaibishwa? Kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Sira mstari wa 10, kitabu cha Sira sura ya 2 mstari wa 10. Tuangalie, tazama katika kizazi kilichopita, fikiria juu ya kizazi kilichopita, ni nani aliyopata kumtegemea Mwenyezi Mungu? Tazama wakina Petro, tazama Danieli ndani ya tundu ya simba, tazama Yona alikubali kuomba ndani ya samaki. Hata imo ndani ya samaki alijua kuna matumaini tena. Kama ningali naona natembea najitikisa ndani ya samaki, ninajua nitaposema neno kwa Mungu na Mungu atanisikia. Tumusifu Yesu Kristo. Rudisha matumaini mtoto wa Mungu. Rudisha matumaini baba, kama utapata amani ndani ya ndoa yako. Rudisha amani kama utapata kazi. Rudisha amani, rudisha matumaini, rudisha matumaini, ukakuwa na imani, utumaini kama na utaolewa. Usitazame useme, usikubali ibilisi na kuambia miaka yake imezidi, hautaweza kuolewa, hautaweza kupata mke. Lakini ninakwambia matumaini yapo kwa Mwenyezi Mungu. Tukitazama waliomtumaini, wana wa Israeli walimtumaini. Tukitazama Shaka na Shadraka na Abednego walimtumaini, walimtumaini.
Eliya alimtumaini, Abrahamu alimtumaini, akaamini kile ambacho Mungu alisema. Unaamini na wewe mtoto wa Mungu, kama utaweza upona. Una matumaini kama afya yake itabadilika. Una matumaini kama hata ijalari sasa hivi useme. Unaamini kama kuna siku Mungu atakuweka sawa. Uchumi wako umeshuka, umeharibika. Una imani kama utarudia kusimama tena, utarudia kama vilivyokuwa. Matumaini, tunakitumaini kile ambacho bado hatujakipokea, lakini tunakitumaini, tunakisubiria kwa utulivu, kwa uvumilivu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na wewe kuna kitu nakisubiria kwa uvumilivu, mtoto wa Mungu. Baba, kaka, kijana, kuna matumaini, kuna matumaini unaomtumaini Mwenyezi Mungu. Una imani na neno lake, una imani na neno lake, unazidi kumkumbusha. Au umechoka, umeanza uchoka, umesema huko katika ikuni, nasema sitarudia kuomba tena, huyu Mungu anisikie. Ni lazima leo nianze kujivua ndani ya dunia, ni lazima nianze kulewa, ni lazima niingie katika vikundi vya washarati, niingie katika vikundi vya kujiuza, niingie katika vikundi vya kuitumikia dunia. Lakini ujue kwamba dunia na mambo yoyote ya kupendeza, ya kutamanika vinapita. Heri aliyo na matumaini kwa Bwana wa mabwana, heri aliyo na matumaini kwa Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Eliya, Mungu wa Shake na Shadraka na Abednego, Mungu wa Danieli, Mungu wa Abrahamu. Huyo ndio Mungu atakapoweza kusaidia, atakapoweza kusaidia, yeye hakufe. Lakini wanaokosa matumaini, tuwe na imani. Hasipo imani hawezi akafanyika jambo lolote. Asiyo na imani, asiyo na imani ni kama kichaka, hawezi ukategemea kupata lolote. Lakini wewe ambaye ulikuwa na mtumaini Mwenyezi Mungu, lakini kuna sauti inaukatisha tamaa, leo ikaondoke, kuachilie, uendelee kuvumilia, endelea kusubiria ahadi ya Mwenyezi Mungu, endelea kusubiria, endelea kujitakasa, endelea kujitenga na dhambi tu. Tumusifu Yesu Kristo. Nimekwisha sema kwamba tazama, katika kizazi kilichodumu katika imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu hakuweza kukiaibisha. Mungu alikisaidia, Mungu aliwaepusha, Mungu aliwapa afya, Mungu aliwaokoa katika changamoto, Mungu aliwaepusha na vifo vya ghafla, kwa sababu yeye ni Mungu. Na wale waliomtumaini aliwapa watoto, tena walikuwa wanaitwa watasa, na miaka yao ilikuwa imepita. Tunajua Abrahamu alipata mtoto akiwa na karibia umri wa miaka 100, na mke wake Sara alikuwa na miaka 90. Yasiyowezekana, kisipowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu kinawezekana. Leo unaambiwa magonjwa yatapona, na unaambiwa na umepata woga, na umekubali, umesahau kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ni kweli Mungu aliweka wadaktari watusaidie kama maandiko yasemavyo, na wenyewe wanapata neema kwa Mwenyezi Mungu. Kipaji cha kuweza utibu kinatoka kwa Mungu, kwa kuwa Mungu ndiye anajua madawa kuyachanganya na kuweza kusaidia afya ya watu. Lakini kuna wakati na hayo madawa yanashindikana, basi tunamwachia Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwa kuwa yeye ndiye aliyotengeneza binadamu, yeye ndiye alipuliza pumzi ndani ya binadamu, na ndiye aliye na neno la mwisho juu ya binadamu. Siyo mchawi, siyo huyo mshirikina, Asikuogopeshe, asikuwe yoyote kudanganye. Jana nilizungumza kwamba ukimpa nafasi, ukianza kuogopa, utakuwa umempa nafasi ya kufaulu Ibilisi. Haleluya, mwana wa Mungu. Usikubali kumpa nafasi. Anaokuambia nitaukomesha, sema ninayo Bwana anaonipigania, Simba wa Yuda. Yesu yupo. Yesu angali kiti cha enzi. Wewe uliokata matumaini, nakwambia tuna Mungu mbinguni. Mungu wetu harare masaa 24 kwa 24 anazidi kutuhudumia. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini unakata matumaini? Kwa nini umeona kama dunia imekuangukia? Kwa nini unaona kama dunia umebeba dunia yote? Kwa sababu ya changamoto uko nayo, changamoto ya ndoa yako, changamoto ya watoto wako. Kuna mbana nisikia nafikia wakati nasema nataka nijiue, nataka naende ujitupa nijinyonge, lakini nasema hiyo sauti ni ya muongo, ni yule shetani, ni yule ibilisi. Yeye anataka kuweza kujiua, aweze kufurahia na kusherekea, lakini kuna sauti nakwambia nikwambie, kuna sauti naniambia nikwambie muda na saa hii, pinga sauti nakwambia uende ukajiue kwa sababu ya madeni, kwa sababu ya mke wako, lakini weka magoti chini, komaza magoti na ukamlilia Mwenyezi Mungu na ukamwambia ninajua we ni Mungu wa watu wote. Tazama, hakuna jambo lolote linalokushinda. Mwambie ninajua ndoa yangu haitakushinda, mke wangu hatakushinda, mume wangu hatakushinda. Shughulika na mume wangu, shughulika na mke wangu, shughulika na vijana wangu, shughulika na watoto wangu wa binti. Waondoe zile roho za ubinafsi, ondoa roho ya uzinzi, ondoa roho ya wizi ya kuvuta banki. Endelea kumwambia, endelea kumwambia. Haijalishi umeona kwamba umeomba namna gani, lakini kuna matumaini. Tungane na matumaini kwa mwana wa kondoo, tungane na matumaini kwa Yesu. Yesu ameketa kiti cha enzi, anatawala mbinguni na duniani. Tumusifu Yesu Kristo. Usiogope. Umeandikiwa makaratasi na kuambia kwamba umefukuzwa kazini, umepewa barua, umepigiwa simu, lakini ujue kazi zipo ni nyingi. Usiogope, lakini mtegemee Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, na uwe imara katika maombi, na ujitenge na uovu. Uovu ndio unazuia, uovu ndio unatutenga na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Uovu ndio unasababisha Mungu asiweze kusikia maombi yetu. Uovu ndio unasababisha ili maombi yetu yakuwe kelele mbele za Mwenyezi Mungu. Utaomba, siku zilizopita niifundisha, utainua mikono na kuomba, utapiga kelele namna gani, lakini Mungu hatafunga masikio yake, hatafunga macho yake, hatanyosha mkono, kama maandiko kila wakati ninalirudia katika kitabu cha nabii Isaya 59 hiyo mstari wa kwanza hadi wa pili. Mkono wa Bwana sio mfupi ili ushindwe kutenda, na masikio yake sio viziwi ili ashindwe kurudisha amani ndani ya ndoa yako, ili ashindwe kurudisha uchumi ndani mahali ambapo umeshuka, ili ashindwe kukuwezesha kuweza upate mtoto, kukuwezesha kujifungua salama, kukuwezesha kukuponya magonjwa hayo. Lakini tuangalie msimamo wetu mbele za Mwenyezi Mungu, tunavyowajibika mbele za Mwenyezi Mungu, tunavyowajibika mbele ya jirani yetu. Kama tunaonea huruma, Yesu atatuonea huruma. Kama tunaonea huruma wale walio wagonjwa, nasi tukikuwa wagonjwa, na Yesu atatuonea huruma. Kama tunawasaidia wale wenye njaa, na sisi uchumi ukishuka, tutapomwita na yeye atarudia kujaza tena. Jina la Yesu lipewe sifa.
Wenye masikio akasikie, wenye kusikia asikie, na ukajue cha kuweza kufanya. Utaona, usishangale. Mungu iko pale pale. Kazi hizo zitendea wengine na leo nazitenda. Yale aliyotendea wengine na leo nayatenda. Kama umesikia akiponya wagonjwa na leo nawaponya. Kama umesikia akiwasaidia na leo nawasaidia. Na wewe unafanya nini? Na wewe unafanya nini? Na ndio maana nimesababisha ukajiondolea matumaini mwenyewe, ukaona kwamba pana iwezekane, ukaona pana kuna msaada tena. Basi mtoto wa Mungu, na muda na saa hii naomba urudisha matumaini tena. Kama tunakitumaini kile ambacho hatujakiona bado, basi tunakingojea kwa uvumilivu. Kuna jambo kunaombea, lakini nakurarikia kuendelea kuingojea kwa uvumilivu, kwa utulivu na kwa imani, kwa kuomba na kufunga, kwa kukesha katika maombi, kwa kujitenga na uovu, kwa kumwambia Mungu, moyo wangu uko wazi, niambie, tazama moyo wangu, nikague, niangalie, nione kama niko salama mbele ya uso wako, nione kama ninastahili, naye atakuonesha. Ikara kimya na ukatulie, ukasikie sauti ya Mwenyezi Mungu, na Mungu atakwambia mahala ambapo unapaswa kutengeneza. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, naamini kwamba ya machache kusaidie wewe kuinua imani tena. Haya machache kusaidie kusimama tena kutumaini yale ambayo ulikuwa unayatumaini, lakini Ibilisi alikuwa amekuingilia, alikuwa anakuonesha kwamba haiwezekane, haiwezekane. Ni bora mke wako muache, ni bora huyu msaliti, ni bora huyu mke muache, ni bora huyu mume muache. Lakini leo ninakutuma kuomba. Omba bila kukoma, omba kwa matumaini, na ukisema kuna siku ndoa yangu itakuwa mfano bora ndani ya ndoa zingine. Kuna siku watoto wangu watakuwa watoto bora kati ya watoto wengine. Hawatakuwa katika vikundi tena vya wazinzi, hawataitwa makahaba, hawatasema watoto wa baba wa mama yule wa familia ile ni makahaba, ni mavuta banki, ni warevi, ni wazinzi. Endelea kumtumaini Mwenyezi Mungu. Tuna matumaini kwa Mungu, tuna imani kwa Mungu, tunamngojea, tunavumilia, tukijua kwamba kuna siku atatufuta machozi, atatusaidia, atatupa kazi tunayohitaji, atatupa mtoto tunamhitaji, atainua uchumi wetu tunahitaji, atasimamia kampani yetu tunahitaji, atatuongoza, atatupa hekima ya kusimamia wengine, tukijitenga na uovu, tukikubali kuvua ule moyo wa chuki, tukikubali kuvua moyo wa majivuno, lakini tuvale moyo wa unyenyekevu na utii. Basi mtoto wa Mungu, haya machache akusaidie kuendelea kusimama na kuendelea kuombea yale uko nayaombea, ili uendelee kuwa na matumaini na kuyangojea, tukiamini kwamba tunangojea yale tutakapo bado hatujayatazama, hatujayapata, lakini tunayangojea kuyapata kwa imani. Tunatumaini kama Bwana atatupa, Bwana atatusaidia, Bwana atatupa kazi, Bwana atatusimamia, Bwana atasimamia huduma zetu, Bwana atatuwezesha, Bwana atainua kazi zake. Tumusifu Yesu Kristo. Hii ndiyo siku yako, hii ndiyo siku Bwana aliyoifanya. Tushangilie, turudie kuwa na furaha. Jana tulisikia kwamba Mungu ndiye anatoa utajiri, Mungu ndiye anabariki, Mungu ndiye anatupa uhai, ndiye anatupa afya, ndiye anatulinda, ndiye anatuwezesha kuishi katika ulimwenguni huu. Tukitazama kama tukifungula, tukiona Ibilisi nakuwa ameandaa mambo mengi.
ili tusiweze hata kupumua, lakini mkono wa Bwana, mkono wa Bwana unatulinda. Mungu anatulinda kwa mkono wake wenye nguvu. Tuna matumaini naye katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika uchumi wetu, katika ndoa zetu, katika utasa wetu, katika ukosa kazi na mambo mengine kadhalika, katika magonjwa yetu, tuna imani naye. Tunaenda kuomba. Mtoto wa Mungu, jiweke sawa. Yeye anaitaka na itaje tu, tusiende mbele zake tukijaa uovu, lakini tuvue yale ule utu wa kale na tumukabidhi yale tunayoyatamani, yale tunayoyataka, tukitazama aliyowatendea wengine, tukitazama aliyowatendea wengine waliomtumaini. Hakuwaibisha, na wewe hatakuaibisha baba, hatakuaibisha binti, hatakuaibisha kijana. Ukiendelea kuangania imani, ukiendelea kusimamia neno, ukiendelea kusema kwamba hata hali ni mbaya, hata kuna shida, lakini nina matumaini na Bwana, nina matumaini na Mungu, nina ngojea ahadi yake, ninajua atanisaidia, ninajua ataniinua, ninajua atanivukisha tena, ninajua ataniokoa. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaenda kuomba. Hakuna kingine tunachotegemea. Tunategemea damu yake. Ni damu yenye nguvu, ni damu yenye mamlaka, ni ile damu iliyomwagika msalabani, ni ile damu ina uwezo wa kuponya, ina uwezo wa kukuinua, ina uwezo wa kukupa amani, ina uwezo wa kukulinda. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti, ina uwezo wa kufanya kiumbe kipya. Tumepatanishwa kwa damu yake, tumepatanishwa na Mungu kwa damu yake. Ni damu ya Yesu inaponya roho na mwili. Nina imani inawezekana. Wewe uko katika kikundi ambacho leo utakutana na damu ya Yesu. Una matumaini kukutana na damu ya Yesu. Una imani damu ya Yesu iguse jisho lako, iguse mishipa yako, iguse mifupa yako, iguse kiuno chako, iguse rubavuni mwako, iguse mafua yako. Una imani mtoto wa Mungu? Yiruhusu, yiruhusu damu ya Yesu dondoke. Inatuponya roho na mwili. Ni damu yake Yesu Kristo Nazareti. Tunaenda kuomba. Mimi ninahitaji damu hiyo ikashuke katika muda na saa hii, ikatende makubwa na maajabu. Basi mtoto wa Mungu, kama kawaida, kwa imani kama vilivyosema, na matumaini kupokea kila Mungu aliyokusudia kupokea siku ya leo. Inua mkono wako. Kama kichwa inakusumbua, weka juu ya macho. Kama umepata pea ya kipofu kwa ajili ya ushirikina, weka tena mikono yako. Kama unaumizwa na mishipa ya macho, weka ndani ya ruwavuni mwako, weka katika kifuani kwa kuombea wewe ambao haujitikisi, haujui unaumwa nini, basi ita damu ya Yesu naojua, ita damu ya Yesu naojua. Wewe unaotaka kukauka, ili vile vidonda vya kasa vikauke, inua mkono ya juu wako, weka mkono wako, mkono wa kulia, muwekee mtoto huyo, muwekee mama huyo, baba huyo, kijana huyo, huyo ambaye haseme, huyo akanapumulia katika mipira. Sema, damu ya Yesu, ninaomba ukatiririke, ila uweze upumua ile pumuzi Yesu aliyopumuzia ndani yetu. Tunaenda kuomba. Sijui unaelewa maana ya damu ya Yesu tunayoitaja. Hii damu kuzimu, hata milango ya kuzimu inafungwa. Katika muda na saa Ibilisi anapiga kelele, anaanguka chini, kwa sababu kuna damu inaanza kutiririka, kuna damu inaanza kufanya kazi katika muda na saa hii. Ni damu ile ya Yesu. Milango ya kuzimu inafungwa, kuta zinaanguka, minyororo kamba zinakatika. Tunaenda kuomba. Wende mbele za Mwenyezi Mungu, mtoto wa Mungu, usinyamanze kimya na tena endelee kuomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako ya siku ya leo. Asante kwa unaenda kuwapa matumaini watoto wako tena, unaenda kuongezea matumaini, unaweza kuwajaza imani na matumaini kwa yale waliokuwa wamengojea, mahala ambapo walikuwa wamekata tamaa. Milango ya ule mwovu shetani ikachanike kabisa, kuta zikaanguke, na wale wanahitaji katika siku ya leo waweze kupokea kabisa matumaini, wanaoinua matumaini tena, waliokuwa wamekata tamaa lakini wamesikia neno hili, imewatia nguvu, wameendelea kuomba. Bwana wajalie neema, Bwana wajaze matumaini, wajue tunakutumaini na tunatumaini yale bado hatujayapokea, hatujayaona, lakini tuna imani nayo, kama tutayapokea, kama tutayafikia. Asante Bwana Yesu. Tunaomba ukafunge ule mwovu shetani, teketeza milango yote ya ule mwovu shetani, nguvu za giza zikaondolewe, zikaachilie baba huyo, kijana, mama huyo, chochote mmea ambao hujapanda Mwenyezi Mungu, basi ni waamuru kwa watoto wako ambao wamejinyenyekesha, uende kutoka na kuachilia nyumba hiyo. Bwana aweze kuondoa moyo uliokuwa kama jiwe, moyo uliokuasi, moyo uliokuasi, moyo wa majivuno, wa uzinzi, wa chuki, moyo wa ubaguzi, moyo wa ushirikina, wa usharati, wa uzinzi, wa wizi. Yule ambaye anasema sitajendelea katika vikundi hivyo, lakini anasema Yesu, moyo wangu uko wazi, naomba unitakase kwa damu yako. Bwana, ninaomba uondoe moyo huo, ukafute ndani ya kitabu cha mauti, uweke katika kitabu cha uhai. Uwalasantarakatakorokotiki, pepo ya usharati na uzinzi na uongo, toka kwa jina la Yesu. Ya urefi, ya kutumia madawa ya urefi, toka kwa jina la Yesu. Rikatakatakatakatakatakorokotika rikatakarakatakorokotikatakatakatakorokotika, toka kwa jina la Yesu. Achilia kijana huyo, achilia kijana huyo. Hayo sio makao ya kufanya usharati, sio makao ya kufanya urefi, sio makao ya kufanya uzinzi, sio makao ya kufanya ushirikina. Achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu. Achilia mama huyo, binti huyo, achilia kijana huyo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Naomba panda moyo wa utii, panda moyo wa maarifa, weka moyo wako mpya. Maandiko nasema nitawapa moyo mpya, nitanyunyuzia, uwanyunyuzie maji ya utakaso, nyunyuzia watoto wako waliojiweka salama, wasikie moyo ikifunguka, wasikie ujito wa Roho Mtakatifu, wakipokea nguvu mpya, wakisimama tena mara ambapo alikuwa ameregea, mara ambapo alikuwa amekata matumaini, matumaini akarudie tena, warudie kuomba Jehova, warudie kuamuka, warudie kutumaini, warudie kufunga. Masantara kasantara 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 kosirikatata rikata santoro kosirikataka. Bwana Yesu, enda kunyunyuzia damu yako, nyunyuzia damu yako iliyochanganyika na maji ndani ya watoto wako, ndani ya mioyo ya watoto wako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea moyo wa matumaini, pokea moyo wa imani, pokea moyo mpya, pokea moyo wa utulivu kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewafanya viumbe vipya. Asante kwa wale ambao umewatia nguvu tena ya kusimama kuomba, ya kusimama kukutumaini. Ninawaleta wagonjwa wote ambao kati ya muda na saa hii wako na wanaponya kati ya mipira, wagonjwa walioweka mikono yao. Bwana tembea, Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu ndani ya watoto wako wakuone. Tembea kwa damu yako Bwana Yesu. Nina imani na damu yako Bwana Yesu, damu yako ina iliyodondoka. Tembea katika muda na saa hii kwa wale walio na vidonda, vidonda vya kansa. Bwana naomba ukaweza kuitibu. Nina imani na damu yako Bwana Yesu. Tumeona ukitibu, tumeona ukiponya. Tawala huyo aliyo na magonjwa ya ukimwi, tumeona ukitakasa damu. Tawala huyo aliyo na presha, tawala na huyo aliyopungukiwa na damu, tawala na huyo aliyo na magonjwa tofauti. Bwana Yesu, aliyo na vivimbe vya tumbo, aliyo na estoma, magonjwa ya kifafa. Bwana, waliosumbuliwa na magonjwa ya Bwana Mapaa apumue tena, muda pumuzi zimefunga kwa sababu ya magonjwa ya coronavirus. Ninaachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu inashughulika na wewe. Endelea kuita damu ya Yesu mahali ulipo. Ita damu ya Yesu, haijalisha, ita damu ya Yesu. Iwe waliokuwa amekula sumu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inashughulika basi. Damu ya Yesu ninaachilia, ninaachilia damu ya Yesu ikatende kazi ndani ya ziwa yako, ikatende kazi ndani ya tumbo lako, ikatende kazi ndani ya uso wako, ikatende kazi ndani ya ruavuni mwako, ndani ya vidonda vyako vya kansa, iendelee kudondoka. Rasantakasalikatakorokotiki rikatakorokosirikatako. Damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inaponya, inaponya roho na mwili, inaponya roho na mwili. Ponya tumbo hiyo, ponya vidonda vya tumbo, ponya rasantrokosakatrikatakoroko santo rika santa rakasirika santo rokosiriki rika santo raka santo rika santo. Damu ya Yesu na uwezo, damu ya Yesu inaponya, inaponya kivimbe chako, inaponya mgongo wako, inaponya ruavuni mwako, inaponya kisukari chako, inaponya kansa yako, inakausha, inakausha vidonda vya kansa, inaponya. Ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu Nazareti inaendelea kuponya. Endelea kuita damu ya Yesu juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya mtoto wako, juu ya ndugu yako, juu ya rafiki yako ambayo unamuunguza mahali popote ulipo. Damu ya Yesu kinaponya, damu ya Yesu kinatenda makuu na maajabu. Usitazame ukuu wa magonjwa, usitazame, usikubali. Kuna kuta zinaanguka, kuna kuta zinaanguka, kamba zinakatika. Nami ninatia chumvi ndani ya maji ikakuwe nuru kuanzia sasa. Risantorakatako rikatako, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji. Simama kwa jina la Yesu, simama kwa jina la Yesu, pokea uponyaji. Mukunachilia, mishipa achilia, mifupa ungana kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Tembelea wenye ndoa, tembelea wasafiri, tembelea wanahitaji mahitaji tofauti, wajazito, gusa tumbo za wamama, gusa wanaoitwa watasa kwa damu yako Bwana Yesu. Tunajifunika pia damu yako, tulindwe kwa mkono wako. Tunafunga yale yote yale shetani aliyoandaa juu ya watoto wako, asiwazuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, nina imani na damu yako. Asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewafungua, asante kwa wale ambao umewafanya uhuru. Ni katika jina lako Bwana Yesu, ushukurani na utukufu ikurudilie kwa wale wote kwa yale uliyoyatenda. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu, nikutakia asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, mrudishie shukurani kwa yale anayokutendea. Inawezekana ukaona ni kawaida, ukaona ni kitu kidogo tu, lakini kina thamani mbele za Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuokoa wengine, kwa ajili ya kuwapa imani wengine. Tusaidiane katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Ninajua hapa sio kwetu, mimi hapa sio makao yangu ya kudumu, na wewe pia sio makao yako ya kudumu, lakini kwetu ni mbinguni, na ndio maana hatuchoke, tunakaza mwendo. Basi mtoto wa Mungu, tuzidi kujijengea nyumba huko mbinguni, tusaidiane. Basi usisahau kama Mungu anakupenda, lakini na mimi ninakupenda mtoto wa Mungu. Tutazidi siku ya kesho kama Mwenyezi Mungu akipenda. Amina.